Ametetea mpango wa serikali ya kaunti kusambaza baiskeli 385 kwa wahudumu wa afya ya nyanjani katika wadi za Thange, Ivongozini, Zambani, Kiumbulini Kusini na Kiumbulini Kaskazini ili kuboresha usafiri na kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika vijiji. Akizungumza wakati wa kukabidhi baiskeli hizo katika wadi ya Ivongoni, Mulili amesema kuwa wahudumu hao ndio kiungo cha kwanza kati ya jamii na mifugo na mfumo wa afya, na mara nyingi hulazimika kutembea masafa marefu katika maeneo yenye changamoto za miundombinu kufikia watu wenye mahitaji mbalimbali. Afisa wa afya wa kaunti ndogo ya Kibwezi, Daktari Patrick Kibwana, pamoja na mwakilishi wadi wa eneo hili Mwanzia Mutie wamekaribisha hatua hii wakisema itawawezesha wahudumu wa afya kufikia idadi kubwa zaidi, kuboresha muda wa mwitikio na kuongeza ubora wa huduma za afya katika jamii.
Hawa ni wafanyikazi madaktari wa pale nyanjani, pale nyumbani. Sasa itakuwaje? Imekuwa ni siasa, siasa haina mwelekeo. Na ni haina mwelekeo sababu mtu haelewi.
We will be able to visit more households. We will be able to look at the pregnant mothers who are there, issues of sanitation. Hayo mambo yote, watoto ambao wamekosa chanjo, tutaweza kupitia madaktari wetu CHPs ambao tunawaheshimu sana na tunawapenda.
They are cheap to maintain, they do not require fuel, they can penetrate to areas where our sick people are. Now we would want to devolve health services mpaka kwa yule ambaye ako na diabetic na amelala pale kwa nyumba.
Na chama